Waweze kutumia maji bora.
Tana River is set to begin pumping water through gravity system early next year upon completion of a 7 billion shillings project by the National Irrigation Authority that is currently implementing over 200 irrigation projects across the country under the expanded National Irrigation Program. The program entails extraction and construction of reticulation system together with water storage systems by building water and earth dams for communities to use for irrigation. According to Lois Kahiga, the chief engineer planning and design at the National Irrigation Authority, since 2013, National Irrigation Authority has been able to rehabilitate 313 water pans and earth dams across the country out of the existing 4,120. Bura currently uses a canal system to irrigate parts of the 25,000 acres owned by the Irrigation Authority.
Kufunguliwa kwa hii skimu ya Bura kulijaribu ku improve mambo ya food security, ambapo chakula inapatikana kwa urahisi katika soko la Bura, na pia vile vile at least hali ya kifedha, financial status ya wakaaji pia imeboreka.
Ina haki kabisa serikali kuongeza pesa katika huu mradi wa Bura ili watu wapate pesa za kuweza kutosheleza hata mpaka mashinani, watu wote wao wamenufaika kuliko wale wakula mjini peke yake, lakini hata mashinani watu wanufaike ili waendeleze mradi kila sehemu, kwa sababu ikiwekwa kama mfano kama itawekwa skimu mpaka iende fikia Bura, bila shaka hakuna mkulima atalala na njaa wala atategemea msaada kutoka nje.
What the scheme is doing, they're irrigating. We are using the amount that is already amount that was already been given by WARMA, authorized by WARMA to abstract, to have the area under irrigation. If you go to the fields right now, we have crops covering about 2,100 acres. And these crops, they vary. We have horticultural crops. Besides that, they also get able to be fed from their own farms. So with the ones they sell, you see the circulation in terms of cash flow within the county.
Residents of Kilifi County have been urged to